Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikukaribishe mpenzi mtazamaji wangu wa GLCM TV katika mafundisho mazuri ya neno la Mungu, na leo tunahitimisha somo letu zuri kabisa ambalo nimelianza kwenye vipindi vinne vilivyopita, na leo tunamalizia kipindi chetu kizuri kabisa cha sifa za kanisa la kweli la Yesu Kristo, sawasawa na andiko letu la msingi ambalo tumekuwa tukilitaja Yakobo 1:27. Katika Yakobo 1:27, katika Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 27, Biblia inasema kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Nataka nikuletee somo zuri kabisa ambalo linazungumzia sifa za kanisa la kweli au dini iliyo safi mbele za Mungu isiyo na taka. Lakini kwa lugha rahisi ninaweza nikasema jinsi gani unaweza ukatambua hii ni dini ya kweli au hili ni kanisa la kweli la Yesu Kristo. Ziko sifa nyingi nimezitaja kwenye vipindi vilivyopita. Kama hujapata nafasi ya kuvitazama, unaweza ukaingia kwenye akaunti yangu hii ya YouTube ya GLCM TV na utaenda kupata vipindi vyote na mafundisho yote kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha tano. Na kwa leo nataka nihitimishe kwa kuletea sifa zingine ambazo ni za muhimu sana, ambazo zitakusaidia kujua na kutofautisha ya kwamba hili ni kanisa la kweli la Yesu Kristo au hii ni dini ya kweli ya Yesu Kristo. Na sifa ambayo tutaiangalia leo au ambazo tutaziangalia leo ni kwamba kanisa la kweli la Yesu Kristo au dini ya kweli ya Yesu Kristo ni ile ambayo watu wake wanaamini ya kuwa Yesu alikufa na kisha akafufuka kutoka katika wafu na yu hai milele na milele. Sifa nyingine tutakwenda kuiangalia siku ya leo ni kwamba kanisa la kweli la Yesu Kristo au dini ya kweli ambayo inakubalika mbele za Mungu ni ile ambayo watu wake au viongozi wake au waumini au wafuasi wa hiyo dini au hiyo kanisa wanaamini ya kwamba Yesu alikufa na kisha akafufuka na ya kwamba yu hai milele na milele. Na sasa tunaweza tukaangalia uthibitisho kutoka katika maandiko ya kwamba Yesu alikufa na kisha akafufuka. Tunaweza tukaona kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 8 na kisha mstari wa 12 mpaka wa 24. Nitasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 3 mpaka wa 8. Biblia inasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale tenashara, na baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Biblia inazungumza habari za uthibitisho ya kwamba Yesu alikufa lakini pia alifufuka. Na hapa Paulo anathibitisha katika maandiko akiliandikia kanisa la Korinto ya kwamba naliwaletea habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu, na ya kwamba Bwana Yesu alikufa lakini siku ya tatu akafufuka. Na uthibitisho wa kufufuka kwake, Biblia inazungumza, Paulo anasema ya kwamba aliwatokea mitume, alimtokea Kefa, akamtokea Yakobo, akawatokea na ndugu zaidi ya 500 kwa pamoja, na mwisho wa watu wote alimtokea Paulo mwenyewe. Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 9, Paulo akiwa anaenda Dameski, Biblia inasema akaona nuru ikimwangazia kutoka juu. Huyo ni Yesu mwenyewe, na sauti akasikia nasema, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Akasema, u nani wewe ninayekuuzi? Akasema, ni mimi Yesu unayeniuzi. Kwa Paulo mwenyewe pia alitokewa na Yesu ikiwa ni uthibitisho wa kwamba Yesu alifufuka katika wafu. Lakini katika Isaya ile sura ya 53 tunazungumza habari za mateso ya Yesu Kristo, ya kwamba alichukua udhaifu wetu na masikitiko yetu na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo sawasawa na Isaya 53, haya yote alimpata mwanaume anaitwa Yesu. Lakini katika Luka 24 ukianzia mstari wa 24 mpaka 44, utaona habari za kufufuka kwa Yesu Kristo na akiwatokea ndugu wawili wakiwa wanaenda katika kijiji kinachoitwa Emau. Kwa hiyo bado Biblia inathibitisha habari ya kwamba kanisa la kweli la Yesu Kristo lazima liamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka na yu hai milele na milele. Na hiyo ndiyo misingi ya imani yetu ya Kipentekoste au imani ya wanaomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini Paulo anazidi kusisitiza na kuthibitisha ya kwamba kama Kristo hakufufuka basi imani yetu ni bure. Katika hiyo hiyo Wakorinto hiyo sura ya 15 tukianzia mstari wa 12 mpaka 24 Biblia inasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu kusema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Mstari wa 20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, Paulo anazungumza habari za watu kupinga ya kwamba hakuna ufufuo wa wafu, habari za watu kupinga ya kwamba Kristo hakufufuka, na hizo ni imani za mashetani na imani za uongo. Na kama Kristo hakufufuka, basi hakuna ufufuo wa wafu, na kama hakuna ufufuo wa wafu, basi sisi tunaosema ya kwamba Kristo alifufuka tunasema uongo, tunamshuhudia Mungu ambaye hakumfufua Kristo. Lakini katika mstari wa 20 Paulo anasema, lakini Kristo sasa amefufuka katika wafu, yeye aliye limbuko la wao waliolala. Na kama kwa mtu mmoja ambaye ni Adamu wote wanakufa, na katika Kristo Yesu wote tunafufuliwa. Kwa hiyo kanisa la kweli la Yesu Kristo lazima liamini ya kwamba Yesu alikufa lakini akafufuka na yu hai milele na milele. Na hilo ndio tumaini letu tulio katika Kristo Yesu. Maana katika Ufunuo inasema, heri wafu wafao katika Kristo, naam tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao na dhiki zao. Kwa liko tumaini kwa walio katika Kristo Yesu ya kwamba tutafufuliwa pamoja naye, tutafufuliwa na kuketishwa pamoja naye katika ufufuo, katika unyakuo wa kanisa. Wale waliokwisha kulala katika Kristo Yesu, Mungu atawaleta pamoja na yeye. Kwa hiyo nataka nizungumze ya kwamba kanisa la kweli la Yesu Kristo lazima liamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka na yu hai. Na kanisa la kweli la Yesu Kristo lazima liamini katika ufufuo wa wafu. Lakini unaweza ukaona katika Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 17, Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 17 kuthibitisha kufufuka kwa Yesu Kristo. Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 17 na 18. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Basi uiandike mambo hayo uliyoyaona na hayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Huyu ni Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Yesu mwenyewe anathibitisha ya kwamba anayemuona ni yeye aliyekuwa amekufa na sasa yu hai. Anathibitisha katika maandiko ya kwamba yeye yuko hai na ametupa neno lake ili tuweze kujua ya kwamba yuko hai milele na milele. Na tena anathibitisha, anasema ya kwamba yeye anazo hizo funguo za uzima na mauti. Hata ukisoma kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 11 ukianzia ule mstari wa 27 utaona wakati Martha anamwambia Yesu, ninaamini ya kwamba ndugu yangu atafufuka siku ya mwisho. Lakini Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima, yeye aishiye na kuniamini mimi hata kufa kamwe. Kwa hiyo Biblia inazungumza habari za kufufuliwa kwa wafu na jinsi ambavyo Yesu amefufuka kutoka katika wafu. Unaweza kuona kwenye Luka pia 24 habari za kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa la kweli la Yesu Kristo lazima watu wake, lazima viongozi au watu wanaoamini katika Kristo Yesu waamini na kukiri ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Lakini pia lazima waamini wote waliolala katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukaona uthibitisho huo kwenye Biblia Takatifu kwenye Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 13 mpaka 17. Habari za kufufuliwa kwa wafu na habari za Yesu Kristo kuwa amefufuka katika wafu. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Unaona, Biblia inazungumza habari za waliolala katika Kristo Yesu, ya kwamba tuna uhakika wa kufufuliwa pamoja naye, na hata akirudi sasa katika mwili huu, ikiwa hatujafa katika mwili huu, Biblia inasema tutabadilishwa, tutapewa miili ya mbinguni. Paulo amethibitisha na kuandika kwenye ile Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50 mpaka 53 ya kwamba sharti wenye kuharibika uvae kutokuharibika. Lazima tutageuzwa, tutabadilishwa mara moja, kufumba na kufumbua parapanda ya Mungu itakapolia, sisi tuliomwamini Yesu Kristo tutageuzwa na kubadilishwa na tutavaa utu upya ambao ni usioharibika. Kwa hiyo kanisa la kweli la Yesu Kristo lazima liamini ya kwamba kuna ufufuo wa wafu, lazima liamini ya kwamba kuna kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ya kwamba alikufa na akafufuka kwa ajili yetu na yu hai milele na milele, na Biblia inathibitisha hilo. Na wote walio na matumaini ya kufunuliwa kwake Yesu Kristo lazima waamini ya kwamba Yesu alikufa na kisha akafufuka, maana huko ndiko kuliko na msingi wa imani ya Kikristo. Kama Yesu hakufa wala kufufuka, hakuna Ukristo wala hakuna msingi wa imani ya Kikristo, maana msingi wa imani yetu ya Kikristo umejengwa katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nje ya hapo hakuna dini ya Kikristo wala hakuna imani ya Kikristo. Na nje ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kama kanisa au dini haiamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, hiyo imani sio imani ya kweli na hiyo dini sio dini ya kweli. Kwa hiyo nataka nikwambie na nikushauri tu ya kwamba kama uko kwenye kanisa ambalo haliamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, aliamini katika ufufuo wa wafu, nataka nikwambie uko mahali ambapo sio sahihi. Na kushauri tu utoke na utafute mahali ambapo wanafundisha Biblia ambalo ni neno la Mungu takatifu, ambalo lina ushahidi wa kutosha ya kwamba Yesu alikufa na kisha akafufuka, na ushahidi upo wa kutosha. Na katika Waebrania ile sura ya 13 na mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Manake yeye yu hai, kama ambavyo tumeona kwenye Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 17 na 18, anasema mwenyewe nalikuwa nimekufa na sasa ni hai. Kwa Yesu wa kanisa la kweli ni Yesu aliye hai. Yesu wa dini ya kweli ni Yesu aliye hai. Kama uko katika kanisa au dini ambayo Yesu wake amekufa na yuko hai, hiyo sio dini ya kweli na hiyo sio kanisa la kweli, na ninakushauri utoke tu huko, maana umekwisha kupotea na Mungu hataki upotee, na ndio maana anakuletea ujumbe upate kusikiliza na kupata kuelewa. Nataka nikuletee sifa nyingine inaweza kuthibitisha ya kwamba hili ni kanisa la kweli la Yesu Kristo au hii ni dini ya kweli ya Yesu Kristo. Ni kwamba kanisa la kweli la Yesu Kristo au dini ya kweli lazima watu wake wawe wanaamini katika ufufuo wa wafu na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kanisa la kweli la Yesu Kristo lazima watu wake wawe wanaamini ya kwamba Yesu anarudi mara ya pili. Kuna imani nyingi na dini nyingi Na madhehebu mengi ambayo yanasema huyu Yesu aliyesema atarudi, mbona ni miaka mingi imepita, ni miaka 2000 imepita, mbona hajarudi mpaka sasa? Lakini fahamu ya kwamba Daudi akaandika kwenye Zaburi ya 90:12 akasema kwake yeye miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa huyu Mungu miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa unaweza ukaona hii miaka unaosema 2000 kwamba Yesu amechelewa, kwa Mungu anaona ni kama siku mbili. Lakini kuvumilia kwake ni kwa sababu anataka wewe umwamini yeye, maana hapendi hata mmoja apotee, anataka wote mfikirie toba na muokolewe. Kwa hiyo kuchelewa kwake yamkini anakusubiri wewe. Na akasema kwenye ile Mathayo 24 ule mstari wa 14 na kwenye Marko 13:10 akasema sharti habari njema za wokovu zihubiriwe ulimwenguni kote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo kuchelewa kwake anakusubiri wewe, na yamkini hii neema, kwa sababu ni kipindi cha neema, kitakapopita unaweza usipate hii neema ambayo unaisikia wakati huu sasa. Kwa hiyo sifa nyingine ya kanisa la kweli au dini ya kweli ya Yesu Kristo ni ile ambayo inaamini ya kwamba Yesu atarudi mara ya pili duniani kulinyakua kanisa lake. Na tunaweza tukaona kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari wa 9, Yesu anathibitisha habari za kurudi kwake katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 9, Matendo 1:9, kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Matendo 1 sura ya 9 na mstari wa 11, neno la Mungu linasema, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wakati amekutana na wanafunzi wake katika mlima Mizeituni, Biblia inazungumza ya kwamba akawahusia mambo mengi, akazungumza nao mambo mengi. Na Biblia inasema ya kwamba akawaambia wasitoke Yerusalemu mpaka atakapovikwa uweza utokao juu. Na alipokuwa akisema nao maneno hayo, Biblia inasema likaja wingu likamnyakua kutoka machoni pao. Na alipokuwa akikaza macho kuelekea mbinguni alipokuwa akienda, Biblia inasema ya kwamba wakatokewa na watu wawili wenye nguo nyeupe ambao ni malaika wa Bwana. Wakawaambia, enyi watu wa Yerusalemu, mbona mnakaza macho kuangalia mbinguni? Huyu Yesu mnayemuona akienda, kwa jinsi hiyo hiyo anayokwenda nayo ya kunyakuliwa na wingu, ndio kwa jinsi hiyo hiyo atarudi nayo. Kwa hiyo Biblia inathibitisha ya kwamba Yesu atakuja kwa jinsi ile ile ya aliyoondoka nayo ya kunyakuliwa na wingu, kwa jinsi ile ile aliyoondoka ya kunyakuliwa, ndio kwa jinsi hiyo atakayoshuka nayo. Na Biblia inazungumza kwenye Zekaria, inasema katika eneo lile lile la mlima Mizeituni ndipo atakaposhukia. Kwa hiyo bila shaka ni mahali pale pale ambapo Yesu alipaa kwenda mbinguni ndiko mahali atakaposhukia. Lakini ujio huu wa Yesu mara ya pili ni wa tofauti kidogo, na Biblia inazungumza hivyo kwenye Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 7 na wa 8. Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 7 na wa 8. Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema ya kwamba tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Biblia inazungumza ujio wa Yesu mara ya pili. Haijalishi atashukia kwenye mlima Mizeituni Yerusalemu, lakini Biblia inasema kila jicho litamuona, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye mamlaka. Anasema nitashuka, anakuja na mawingu na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na hao waliomkataa na kila kabila za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Kwa hiyo kanisa la kweli la Yesu Kristo lazima ujumbe wake uwe ni kurudi kwa Yesu Kristo kwenye kwa kanisa mara ya pili, ni kwa habari ya kurudi kwa Yesu Kristo kwa ajili ya hukumu ya watu wote na kwa ajili ya kukusanyika mbele zake. Kwa Yesu Kristo anarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuona kwenye Ufunuo 22:10, Ufunuo sura 22 na mstari wa 10, Biblia inasema akaniambia, uyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Biblia inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Mstari wa 12, Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Biblia inazungumza habari za Yesu kuja upesi. Wapendwa na mtazamaji unanifuatilia na kunitazama kupitia televisheni hii, ya kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja mlangoni, na dalili zote alizozisema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 24 ya kwamba mionapo hayo tambueni niko mlangoni, zote zimekwisha kutimia. Na hata dalili zote ambazo Yesu amezizungumza zote zimekwisha kutimia. Kwa Yesu anasema ya kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kuiba na azidi kuiba, mtakatifu na azidi kujitakasa, maana anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Kwa hiyo huyu Yesu anarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Yesu anakuja kwa ajili ya waliomwamini na kumpokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu anakuja kwa watu wanaomwamini, waliomkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Huyu aliyesema atarudi, haijalishi miaka mingapi imepita, 2000, miaka 2000 sio kitu mbele za Bwana. Lakini nataka niseme wakati uliokubalika ni sasa, na wakati uliokubalika kwa ajili yako ni huu. Una uwezo wa kumwamini Yesu wakati huu, maana wakati usiozani Yesu anakuja. Wakati usiozani Yesu anakuja. Akasema kwenye Injili ya Mathayo hiyo sura ya 24 ule mstari wa 37 na kuendelea, akasema kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, watu walikuwa wakioa na kuolewa, walikuwa wakijenga na kufanya kila kitu alichokifanya. Hata Nuhu walipoingia kwenye safina wasijue, hata mvua zilipoanza kunyesha wakajua ni mvua za masika, lakini kumbe ilikuwa ni ghadhabu ya Mungu. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki. Biblia inasema wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Kama mwivi ndivyo Yesu atakavyokuja, na wakati uko karibu na wakati umekwisha kufika. Kwa kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kushauri mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Biblia inasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unapokuwa mtoto wa Mungu, unarisi pamoja na huyu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Unapata uzima wa milele, maana ndicho Yesu alichokuja kukifanya, sawasawa na Yohana 3:16 mpaka 17, ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie mwana yuna uzima, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Na hukumu yake inatokana na nini? Inatokana na kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa la kweli la Yesu Kristo au dini ya kweli ya Yesu Kristo lazima iamini ya kwamba Yesu anarudi, Yesu anakuja, lakini lazima iamini ya kwamba kuna ufufuo wa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaangalia kwenye Ufunuo sura ya 19 ule mstari wa 11. Ufunuo 19:11, Biblia inazungumza habari hizo hizo za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 19 na mstari wa 11, Biblia inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu anakuja, anakuja yeye ambaye vazi lake limechovya katika damu, na jina lake anaitwa Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Yeye ni Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu. Katika Isaya 6:9 anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, mfalme wa amani, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo huyu Yesu anakuja, anakuja na mwaliko wa malaika, anakuja na jeshi kuu la mbinguni, anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Kwa kama uko kwenye kanisa ambalo haliamini ya kwamba Yesu anarudi, nataka nikwambie Yesu anarudi.
Na saa usiozani wakati wowote Yesu anarudi. Kama uko kwenye dini ambayo haiamini ya kwamba Yesu anarudi na haiamini kwa habari ya ufufuo na unyakuo wa wafu, nataka nikwambie ya kwamba Yesu anarudi na ufufuo upo kwa ajili ya wale wote waliomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunaweza tukaangalia kwenye Ufunuo sura ya 20 na ule mstari wa 11 mpaka 15. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15, Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aliyeketi juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, Biblia bado inathibitisha na kuonyesha ya kwamba huyu mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu anakuja, Yesu anakuja. Biblia inasema ya kwamba kisha nikaona kiti kikubwa cheupe kikishuka. Biblia inasema wafu wakasogea pale, watu wote wakasogea kwenye kile kiti cha hukumu. Biblia inasema bahari ikawatoa waliokufa katika bahari. Kila mahali watu walikokufa, kwa namna yoyote ile mtu aliyokufa, maana huu ni mwili, lakini mtu anaishi katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema bahari ikawatoa wafu, kuzimu ikawatoa wafu waliokuwako huko. Kila mahali ambapo kulikuwa na watu wakasogea mbele za Mungu mwenye nguvu, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kimoja kikiwa kitabu cha uzima ambacho ndani yake watu wakahukumiwa sawasawa na yote yaliyoandikwa humo. Hicho ni kitabu gani? Ni Biblia, ni neno la Mungu ambalo tumepewa sisi leo, sawasawa na Timotheo 2:16-17, ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kutuadabisha na kutuonya na kuturekebisha makosa yetu, ili tufae kuwa kamili mbele za Bwana. Kwa hiyo hiyo ni Biblia. Kwa hiyo vitabu vikaletwa, kitabu kikaletwa, na Biblia inasema kwenye mstari wa 15, iwapo mtu hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, alitupwa kwenye ziwa la moto, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Na mimi nataka nikwambie nini mpenzi unanitazama, ya kwamba kama uko kwenye kanisa ambalo haliamini ya kwamba Yesu anarudi, haliamini katika hukumu ya Mungu na hukumu juu ya wote wenye mwili, nataka nikwambie uko mahali ambapo sio sahihi, na ni bora utoke tu, kwa sababu Yesu anarudi na ghadhabu yake kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake, kama vile maandiko yanavyosema. Kwa nachotaka niseme ya kwamba hii, ili uweze kutambua ya kwamba hili ni kanisa la kweli la Yesu Kristo, lazima liwe linakubali ya kwamba Yesu anarudi, Yesu anakuja. Lazima likubali ya kwamba kuna unyakuo na kuna ufufuo wa wafu. Lakini kama kanisa au dini haikubali kwa hukumu ya Mungu iliyoko mbele yetu, haikubali kwa habari ya unyakuo, haikubali kwa habari ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili hapa duniani, kama dini au kanisa likubali hayo mambo, basi hilo sio kanisa la kweli la Yesu Kristo, na hiyo sio dini ya kweli ya Yesu Kristo. Na kushauri tu utoke mahali hapo, maana mahali hapo sio sahihi, unapotea tu. Na Yesu akamwambia kwenye Yohana 8:32 kuanzia 31 32, akasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Ukishafahamu haya yatakusaidia katika jina la Yesu. Lakini nataka Bwana akusaidie, afungue fahamu zako na akili zako upate kuelewa na maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niseme na wewe maneno machache pia, kama hujampokea Yesu, hujamwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunaishi katika nyakati za mwisho, katika saa usiyozani, wakati wowote mwana wa Adamu anarudi, na salama yako itakayokusaidia ni jina lako lile limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Na jina lako linaandikwaje? Linaandikwa sawasawa na Warumi 10:9, ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Na unaona hata imani yetu ya kukiri tuweze kuokolewa, lazima tukiri na tuamini ya kwamba Yesu alifufuka. Kama hatuamini katika ufufuo, hatuna tumaini tena katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kinywa chako, hujamwamini Yesu, nataka nikuongoze sala ya toba. Kwa kufuatisha maneno haya, utakuwa umempokea Yesu Atakuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utakuwa kiumbe kipya kama neno linavyosema katika Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo ili uweze kurithi uzima milele na ili uweze kuhakikisha unapata uzima milele ambao Yesu ametuahidia, na wakati wowote kuanzia sasa anaweza kuja kulinyakua kanisa. Na ili uwe miongoni mwa watakaonyakuliwa, lazima jina lako liwe limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwanakondoo, ili uweze kuepuka hukumu ya Mungu na adhabu ya milele. Na hiyo ndiyo maana ya kuokoka. Tunaokoka kwa ajili ya jehanamu ya moto, tunaokolewa kwa ajili ya kukwepa ghadhabu ya Mungu iliyo mbele kuujia ulimwengu. Hiyo ndiyo tafsiri ya neno kuokoka. Na ili uweze kuokolewa na hiyo ghadhabu ya Mungu iliyo mbele yetu, lazima umwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama hujamwamini Yesu na kama umekuwa ukitafuta dini sahihi au kanisa la kweli la Yesu Kristo, fuatilia hizi sifa zote ambazo nimezisema na utaweza kulipata hilo kanisa. Lakini kama una changamoto unashindwa, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ambazo zinapita kwenye TV hapo. Sasa nataka nikuombee. Unaweza ukafuatisha maneno haya. Sema: E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe, wala si mwingine. Nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukiri wewe Yesu ya kuwa ni Bwana, ulikufa ukafufuka na umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ukiniombea. Asante Yesu kwa damu yako, unitakase, unisafishe, unipe na Roho wako Mtakatifu aniongoze, aniongoze, aniwezeshe, anishindie. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo mimi nimeokoka, ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Mimi ni mali ya Mungu. Asante Yesu kwa kunifia msalabani. Ninapokea neema hii ya wokovu katika jina lako takatifu, jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Mpenzi mtazamaji, kama umefuatisha sala hii, amini kabisa umeokoka. Unaweza ukatafuta kanisa sahihi sawasawa na sifa ambazo nimezitaja, ukaabudu mahali hapo. Na kama uko karibu na mazingira ambayo unapatikana, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba zinazopita kwenye hiyo TV, nitakuelekeza mahali sahihi pa kwenda kumwabudu Mungu halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiache kufuatilia vipindi vyote vilivyopita vya mafundisho haya mazuri ya sifa za kanisa la kweli la Yesu Kristo au dini ya kweli ya Yesu Kristo. Unaweza ukazifuatilia sifa zote ambazo zitakusaidia kulijua hili ni kanisa la kweli na hii ni dini ya kweli ili usiweze kupotea. Maana Biblia inasema kwenye Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu umeyakataa maarifa, nami nimekukataa, usiwe mtumishi wangu. Kwa hiyo kama umepata neema ya kupata haya maarifa ya kujua kanisa la kweli ni lipi, yafanyie kazi. Bwana Yesu akubariki, na unaweza ukasubscribe kwenye chaneli hii ya GLCM TV, lakini unaweza ukashare ujumbe na watu wengine ili neno la Mungu lihubiriwe kila mahali. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mwinjilisti Salomon Charles. Shalom. Amen.